Alkamalu lillah wanuqsan lilmakhluq, mkamilifu ni Allah peke yake. Na watu lazima tukumbushane, kwa sababu watu tumegawanyika takriban makundi manne. Kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao. Lakini kuna mtu mwingine mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya, Mwenyezi Mungu asijalie katika kundi hilo. Lakini kuna mtu mwanzo wake ni mzuri akamaliza vibaya, akafa na kaasan min alkhamr, na glasi ya ulevi kafia baa au juu ya kifua cha mwanamke zania. Mwenyezi Mungu asijalie hapo. Lakini yupo mtu mwanzo wake ni mbaya, mwisho wake ukaja kuwa ni mzuri, akaja kubadilishwa na makawanda kama haya na jalsa kama hizi, na historia zinatuambia hivyo. Wengi mwanzo walikuwa wabaya, mtu akapiga bautani, alikulia hivyo na kashakuwa hivi mpaka kafia katika hali hii. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie tutengenezwe na vikao kama hivi. Si rahisi. Nitakupa mifano. Mfano wa mwanzo, Makuraishi wamekaa katika barnamano Quraish, Darun Nadwa, wakimtakadimisha kiongozi wao Abu Jahal, huku akitoa rai, tumfanye nini Muhammad? Huko kwenye bunge lao, ashakuwa kero huyu. Mmoja akasema tumfukuzeni katika nchi ya Maka. Asema huyu atarudi raia wa hapa huyu. Asema basi tumfungieni kwenye nyumba na dharura zake tumpe humo mpaka umauti utakapomkuta. Asema la, haiwezekani. Mmoja akasema tumuweni Muhammad. Ittafaqu Quraishin ala qatli nabii. Hii rai ikakubalika, na Abu Jahli akasema hii ndio rai nzuri, tumuweni Muhammad. Lakini ambia wa idha taqulu li Muhammadin taquluna sirra. Abu Jahli anambia wenzie, mkiongea kuhusiana ishu ya kumuua Muhammad msiongee kwa nguvu, ongeeni kidogo kidogo, pole pole. Sababu mkiongea kwa nguvu Mungu wake Muhammad atasikia. Akisikia leo leo anamwambia wa sirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri maneno yenu au yadhihirisheni, Allah anajua aliyokuwepo ndani ya vifua. Ala ya'lamu, au hajui, man khalaqa, nani kaumba hali zote, wa huwa al-latif, ni mpole, al-khabir, ni mtambuzi wa kikao kilichopita muda mchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiwa na Sayyidina Jibril, akamwambia inna lailatin lailatul hujum, ama leo usilale hapa kabisa, ni siku ya kushambuliwa leo hapa, usithubutu kulala katika hii nyumba. Akaelezwa kila kitu Mtume. Ala, kwa hiyo mtoke? Ambia ndio, usibaki, ila kuna muda tutakuja tutakwambia utoke. Akiwa amekaa pale akamwita Sayyidina Ali, na huyu ni Rabiba Rasul. Akamwambia Ali, njoo, angalia pai, nina jambo kubwa sana la kuzungumza na wewe, utanisikiliza ndugu yangu? Ambia sam'an wa ta'an ya Rasulullah, nitakusikiliza nitakutii. Ambia sawa. Ama leo mimi hapa roho yangu inatolewa leo hapa. Sasa nataka wewe ulale katika nyumba hii. Na huyu Sayyidina Ali anayeambiwa ni yule ambaye alipokuja kusilimu kwa Mtume, Mtume alimkataza. Mtume hakuwa na jadhba, Mtume hakuwa na jadhba. Angalia sulhu Hudaibia, mkataba wetu tulioweka pale Hudaibia, ilikuwa Waislamu wakija kusilimu Mtume anawarudisha, msisilimu, mtatuletea vurugu kwanza nyie. Alikuwa na hekima kubwa sana, mpaka makafiri wenyewe au Makuraishi walivunja mkataba, lakini Mtume alikubali mambo mengi, hakuwa na jadhba. Mkataba ulikuwa unasema akitoka mtu Madina kuja Maka Harudi, anakuwa Mkureishi, anakuwa kafiri. Mtume sema sawa, lakini akitoka huku Maka mrudishe asisilimu, tunasema sawa. Angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu, na hajauvunja mkataba ila baada ya mwanamke kudhalilishwa. Sasa alikuja Sayyidina Ali kwa Mtume asema, ya Rasulullah, mimi nataka niwe Muislamu. Mtume ambaye, subiri kijana, shawir abaka kabla an tuslim, kamshauri kwanza babako kabla hujasilimu. La ikraha fi din, hii dini ya Kiislamu hii hakuna mtu kulazimishwa, na ndio maana waman yartadida an dinihi, kwa kawaida kisheria alafu inda almaqdira, mtu yoyote haruhusiwi kumsamehe mtu. Yani kisheria, ulama sheria wanasema huruhusiwi kumsamehe mtu ila uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kutoka kwake. Kwa sababu inawezekana mtu kakuchukulia mke wako, lakini aliochukua mke wako ni polisi, anapaa kuliko wewe, haya yashaisha, kumbe unamuogopa, huu msamaha utakuwa una walaki. Itakiwa msamehe mtu una uwezo wa kuchukua kisasi. Mtume asema man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidhahu, atakayezuia hasira yake na ana uwezo wa kulipiza alichokifanyiwa, ndio Mwenyezi Mungu atamchagulisha mwanamke wa peponi siku ya Kiyama. Lakini ana uwezo. Ndio kule kwenye sura tu ile tuliyosema walkadhimina alghaidha, watu ambao wanazuia hasira, walafina ani nas, wanasamehe watu. Ila kuna baadhi ya makosa inatakiwa mtu msamehe mtu pale, unaweza kuchukua kisasi, lakini kuna baadhi ya makosa hayaruhusiwi kusamehewa. Makosa ya kuituhumu dini, pengine ukisamehewa itaiaibisha dini. Makosa kama haya hayasamehewi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia pale na jeshi la askari 10,000 pale Maka, pale Fathu Maka, aliwauliza madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, asa mnahisi nitafanya nini? Maanake mnao uwezo wa kufanya chochote. Kila mmoja anasema lake, mpaka Saadi asema yaumu malhama, leo ni siku ya kula nyama za watu leo. Mtume asema kadhaba wallah, amedanganya, leo ni yaumu marhama, ni siku ya kuhurumiwa. Atakayeingia man dakhala baitan fahuwa aminan, atakayekimbilia msikitini msimguse, mwacheni. Atakaenda kwa Abu Sufiani kwa sababu ni mzee wa mji na ukafiri wake, mwacheni. Atakayeingia nyumba hivyo, na msimpige mtu mpaka akupigeni. Kisha Mtume ambia idhhabu antum tulaqa, kila mtu ashasamehewa, hakuna ugomvi, yashakwisha. Aliwasamehe kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuchukua kisasi. Makosa ambayo hayafai kusamehewa, mtu akitoka katika dini, mtu akirtadi, atakiwa akatwe kichwa chake, kwa sababu hakuna kulazimishwa kuingia katika dini. Umeingia kwa khiari yako. Ulama anasema upewe siku hizi tatu utubie upuuzi wako huo, usipotubia kichwa chako ni halali. Hizo ni kesi za jinai. Sisi hatuna mahabusu, siku tatu tu hujatubia, shingo yako. Haya ni makosa ya hatari, yakiwemo kujiita mtume. Na siku hizi kuna manabii wengi, siku kuna nabii mkuu, nabii ilikuwa wote hawa Muhammad angekuwepo, shingo zote zishaondoka watu hawa. Akaambia shauri abaka kabla an tuslim, mshauri babako kabla hujasilimu. Akaenda Sayyidina Ali, kesho anarudi asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan rasulullah. Mtume ambia hal shawarta abaka, ushamshauri? Ambia hapana. Kwa nini? Ambia lamma khalaqtani Allahu, kipindi Mungu ananiumba. Kwani alikaa kikao na mzee, alimshauri baba, mimi nishakuwa Muislamu bwana. Akawa Muislamu. Sasa anaambiwa leo kaa hapa, nyumba yangu ipo tahta hisar, wale watu wanaotaka kuja kuniua usiku Wakukute wewe baada ya mimi. Unalionaje hili jambo hili? Mimi si kulala we na mimi hapo, ile kupita tu pale tusingepita. Mtu mmoja ananiuliza, ananiambia zamani, unajua kwa nini pale Ilala pameitwa Shauri Moyo? Nikamwambia hanipe elimu. Ambia zamani ilikuwa ukitoka hapa kwenda Kariakoo lilikuwa pori na watu wanauliwa hatari, na watu wanauawa hatari. Tena mimi nasema bado haijaisha suna hiyo. Kuna ndugu yetu mmoja wa Tanga, sehemu za Umoja Umoja, alikuwa mchezaji mpira hodari sana, maeneo ya Karume pale, alfajiri anaenda kufanya kazi zake, alipigwa jiwe kubwa, anaitwa Shewai, tumbo likavimba. Tulimsalia Ilala Kota pale, kaenda kuzikwa Tanga, aliuawa pale. Sasa ukitaka kwenda Kariakoo bwana, ukitaka kupita pale kwanza shauri moyo wako, mpaka leo pakaitwa Shauri Moyo, Shauri Moyo, Shauri Moyo. Kwa watu walikuwa wanaogopa kupita pale. Kuna wezi wanaitwa Forty Brothers, kuna wezi ambao hawahitaji hata kijiko. Kuna wezi yao kazi yao ni kuua tu. Lazima alikuwepo mfanyabiashara kati ya nchi ya Syria na Maka. Siku moja akakutana na qati'u tariq, ninja barabarani, akamwambia bwana angalia kwanza watu walivyokuwa wabaya hawa. Yule qati'u tariq wakati anatokea yule mpagazi yule, alivyomuona mbeleni kashtuka, alivyoona ataka kushtuka akafunga sala, Allahu akbar. Jambazi anasali, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Yule mpagazi kumbe mja mwema bwana, mtu mzuri kabisa huyu. Anakwenda anakwenda kufika karibu yake, katoa salamu juu kwa juu, salamu alaikum, wewe njoo hapa. Ambia, mbona ulivyoniona mimi ukaswali? Ambia, si alama ya mtu mwema ili nikukamate, mi si mtu mwema, mi jambazi. Uridu an aktulak, mi hamu yangu leo nitaka nikuue. Ambia, khudh mali, chukua mali yangu, chukua na mizigo yangu, najua tamaa yako ni hii mali yangu, niachie nirudi nyumbani bisalamatillah, hunaka auladun yantadhirunani, acha nirudi angalau mikono mitupu, kwa sababu nyumbani kuna watoto wangu wadogo hawajui kukosa, angalau wakanione baba yao. Jamaa asema, ana la uridu malak, mimi sitaki mali yako, sitaki mizigo yako, ana uridu ruhaka, mimi nataka roho tu, yani leo nina kiu leo, yani nataka kuona damu. Angalia wezi hawa. Akaambia do, ambia naam, sallamta, shakubali. Ambia aiwa sallamtu, shakubali. Ambia sasa usiseme nakuonea, ikhtar qitlatan, chagua ni kuueue vipi, usije ukasema nakuonea bwana, mimi nakupenda. Adribka bisaif, nikupige upanga au jambia au nikuchome mkuki, silaha zote ninazo, usije ukasema kisha ataka kunionea. Wewe chagua mwenyewe nikuueje ili. Ambia maadumta turidu an taqatulani, midamu wewe ushaazimia unataka kuniua, kifo ni kifo tu, ni wewe unavyotaka, lakini nipe fursa nisali rakaa mbili kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia wewe sali hata 100 tu, anta maktulun maktul, leo nakuua tu. Tukisoma katika sijui fadhaili sadakati, sio wakati tunasoma, akasoma akasali hata hajakumbuka vizuri, lakini kwa sababu sala ni jambo kubwa, basi akaja farisan, farisan ni mpanda farasi, akamtoa mbio ambaye alikuwa ni malaika huyu, qati'u tariki, na kumshambulia na kumwachia mpagazi akasalimika. Sasa watu wameambiwa leo dharba wahida, pigo moja auawe Mtume Muhammad. Mtume ulipofika usiku fulani, akaja Sayyidina Jibril ambia sasa toka, alafu soma suratu Yasin, kwa sababu suratu Yasin ni dawa. Anasema anatamani suratu Yasini ingehifadhiwa katika moyo wa kila mtu. Kila kitu kina mama yake.
Mama wa Qur'ani nzima Suratul Fatiha, ndio maana imeshuka na malaika wengi kuliko sura yoyote. Nazalat maha 80,000 malak. Suratul Fatiha imeshuka na jopo la malaika 80. Na kila kitu kina moyo, moyo wa Qur'ani, Suratu Yasin. Lakinu mautakum bi Yasin, wanaokufa someni Yasin, mwanamke mjamzito msomeni Yasini, sijui watu wasomeni Yasini bwana, wasomewe Yasini. Mtume sallallahu akaambiwa asome Yasini. Shekhe mmoja anawaambia wenzie, Suratu Yasini ni dawa, lakini uwe na mbio bwana. Ni dawa lakini mambo yakiwa mazito uwe na mbio. Siku moja mtu mmoja asema pale kuna mti fulani, kuna shetani pale. Watu wakawa wanaogopa kwenda kwenye ule mti. Akasema mimi naenda pale nasoma Yasini, hakuna shetani tena, napiga na msumari pale. Akaambia hebu nenda. Akawa anakwenda Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Akachukua mitraka ile akaanza kugonga Yasin ko wal Qur'anil Hakim. Sasa vile anavyogonga vile, kumbe anagonga na mshati wake anagonga na msumari. Ile kumaliza kutoka na ameshikwa, kaisahau Yasin, mama nakufa, shetani hilo. Akasema bwana, kumbe kuna shetani kweli pale. Kesho watu wanafika, kumbe ile nguo yake ile kapigia na msumari pale. Ambia wewe si ulisema Yasini ni dawa? Ambia ni dawa kweli, unabisha. Akamwambia mwanafunzi wake tena, wallahi hii sura tu Yasini inakupa siri. Wewe si mvuvi, kesho ukifika acha ile shwisi yako, wewe soma tu kila aya moja, ingiza mkono kwenye bahari. Yasin kamba huyo Yasini, sio samaki gani, kapo linajaa. Kijana akawa na yakini. Alipofika kweli Yasin, samaki 10, wal Qur'anil Hakim. Bwana mambo mazuri haya. Akaja na kapu la samaki, ambia shekhe, zawadi. Akaambia umetoa wapi? Ambia si ile Yasini ulionifundisha jana. Angalia aliotoa darasa, kumbe kweli Yaani yeye mwenyewe haamini. Akaambia sasa nikuongeze hii Yasini, hata simba unaweza ukamshika ukienda na Yasini. Kweli mwanafunzi kaenda mbio porini, kamuona simba, Yasini wal Qur'anil Hakim, akamshika shika, akamkumbatia, akamng'oa manyoya. Kaja na manyoya kwa shekhe, ambia manyoya ya simba. Hey, umepata wapi? Hajakutafuna. Ambia si ile Yasini ulionifundisha jana. Ambia kumbe kweli bwana. Siku nyingine anatoka yeye mwenyewe sasa. Alipotoka mwenyewe akakutana na simba. Kwani ile Yasini alikumbuka kwanza mbio, afu anamnyoshia simba kidole, wewe simba Yasini walikuwa huko, anaenda mbio kweli kweli, hakusubiri kusimama kabisa. Quwwatul iman wa quwwatul yaqin, lazima uwe na yaqini ya hali ya juu. Mtume aliposoma suratu Yasini wote wakapata usingizi mpaka afika wasawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yubsirun, akamiminia mchanga masikioni, nimepita hapa hapa na hamjaniona. Kweli Sayyidina Ali waliingia ndani wakampiga, lakini hawajamuua kwa sababu Mtume alimwambia hutauawa. Huu ni mfano wa taa ya Mungu na taa ya Mtume. Mfano wa pili, wakati inashuka Suratul Rahman, sura za Qur'ani ziko 100 na ngapi? Na 14. 114 toa 86, baki ngapi? 114 toa 86. Utajua mwenyewe hesabu hiyo. Hizi 86 ni suratu Makia. Hizi ndo zimeshuka Maka na hazikuwa mara nyingi na hukumu hizi. Sheria zilianza mwaka 11 Madina, mambo ya sala, mambo ya funga, mambo ya nini, mambo ya hivi. Watu walivyohamia Madina, kulijengwa chuo kule, fatafakaha nnas, watu walianza kusomea kule sheria kule. Hata katika pale katika Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim.
Aya ilishuka baada ya watu kuhamia Madina, kwa sababu kuna wengine walizuiliwa na wake zao kwamba la nutiku, sisi hatuwezi bwana, yaani ukimfuata Mtume Madina nipe changu katika talaka. Mtu asema basi bibie, dini si jazba, siku nyingine nitaenda. Wakabaki nyuma, wanaenda miaka mbele, wanakuta wenzio wamekuwa ulama, kwa sababu alikuwa na hirs na pupa ya kheri. Mtu akiuliza fatwa kwa Mtume, ambia nenda pale ukasome kwa fulani. Aya, umejua lini haya? Ambia tokea kile kipindi tunahama, nyie mnakumbatiana na wake zenu. Basi kila mmoja akawa anataka kwenda kumtia adabu mke wake. Umeniponza sana wewe, unaona sijawa na mimi shekhe, sasa unaona nimekosa kheri hizi. Ndio ikaja aya hii, baadhi ya wake zenu na watoto wenu maadui zenu, tahadharini nao, hadhar. Lakini waintaafu, ikiwa utadili kumsamehe mkeo kwa kitendo hichi, watasfahu, na ukayapa mgongo yale yaliyokutendea, wataghfiru, na ukayasahau, fa inna Allaha ghafurur rahim. Maana yake ukimsamehe Allah atadili kukusamehe, ukiyapa mgongo Mungu yako atayapa mgongo vile vile, lakini ukiyasahau na Mungu yako mabaya atakusahau. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Wakati inashuka Suratul Rahman, nayo imeshuka Maka, Mtume akasema, nani atakuwa tayari kwenda kuisoma sura hii pale kwa Makuraish? Na palikuwa pana sanadid Quraish, vile vigogo vya Makuraish, na mushirikina taban walikuwa hawapendi kusikiza Qur'an. Yuko sahaba mfupi mbili kimo bwana, anaitwa Abdullah ibn Mas'ud, akasema mimi sasa. Akaenda, wanasema awwal man jahara bil Qur'an, wa mwanzo kusoma wazi wazi Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Ar-Rahman. Abu Jahali akatizama mwamba, anarudia Ar-Rahman kwa uchokozi kabisa, allama al-Qur'an, azidi kumsogelea, akaambia ya ruwaya al-ghanam, we mchunga mbuzi wewe, ni nani aliyokupa uhodari wa kuja kutusomea maneno ya Muhammad? Akasimama akawa anamfuata, alikuwa akitembea kwa magogi. Alipofika akamnasa kofi. Abu Jahali alikuwa na mkono mkubwa bwana, na alikuwa ni katika watu wakubwa wa miili kama kina Utba. Utba alikuwa akipanda juu ya ngamia, miguu yake inagusa chini, anakunja hivi. Kwa hiyo kono lake idha dharaba au jaa, akipiga anaumiza, kampasua kibao kimoja mpaka haoni mbele ya Abdallah bin Mas'ud, mpaka akaja kubebwa akarudishwa kwa Mtume. Aliporudishwa Mtume ambia, unaona sasa baba, unaona yaliyokukuta bwana. Wakati mimi napiga tashkili hii nikajua atatokea mtu mwenye watu wake au mwenye nguvu zake, akipigwa hatokubali, lakini wewe ni mtu dhaifu. Ambia, kumbe ndio hilo ya Rasulullah, mimi nipeni huduma ya kwanza nipoe, alafu niende nikasome tena. Ukasome tena? Ambia naam, kwa sababu lile unalolitaka litakuwa limekuwa kupitia mimi, na nikisoma wale wakikereheka makafiri ndio nafurahi, twaa yako nitakuwa nimeitekeleza, niende tena. Alikuwa mtu dhaifu, mpaka alikuwa akipanda katika mtende kuangua mswaki, sahaba walikuwa akimcheka ile miguu yake. Mtume mwenyewe alikuwa akimfanyia utani mdogo, alikuwa akiingia msikitini vile viatu vyake, zamani zikuwepo viatu, basi Mtume alikuwa anaviweka juu hapo tuko dirisha afiki hapo. Jamani, watu wagomvi viatu vyangu, ambia we Mtume ndo kaeka. Mtume, kwani ni mimi? Ah, kweli nilisahau. Hapo anampa Mtume kana ya mzaha. Ah, Mtume alikuwa na utani bwana, na Uislamu ndo ulivyo. Yaani Uislamu haukutaki eti wewe ni shadid.
Hata ukisalimia Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salaam. Bwana ndo pepo. Na hatumaanishi uwe mnyonge. Hata ukisema Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salam. Mambo kati na kati. Mtume kwa utani ndo mwenyewe. Siku hizo Sayyidina Ali analetea Mtume tende, ambia tule, wanakula tende zenyewe mbili tatu tu. Ali akitema kokwa za tende anaweka miguuni pale kwa Mtume, Mtume naye akitema anaweka pale. Kwa hiyo kokwa zikawa sehemu moja. Kwa sababu masahaba alikuwa akimfanyia utani unaolingana naye. Walipomaliza tende, Sayyidina Ali ambia, ya Rasulullah, tende nimekukaribisha mimi, lakini ya akhi umekula zote wewe, si unaona mbegu zipo kwako, kwangu hamna. Mtume wa Mungu, wewe bwana unakula kitu cha mtu peke yako. Mtume alicheka akafurahi, afadhali ya mimi kuliko mroho kama wewe. Wewe umekula tende mpaka mbegu za tende umemeza bwana wewe Ali wewe. Yaani Mtume alikuwa hawezi ushairi. Katika vile vita vya Handaki vile watu si wanaumia njaa, Mtume akajaribu kuwaimbia shairi ili watu wapunguze stresi. Mtu mmoja akamcheka Mtume, ambia wewe hujui kuimba bwana, tuachie sisi. Sifa ni yake. Mwamba mmoja akaimba asema, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fanzilan sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa. Yani katunga hapo hapo verse kali, wakawa wanaitikia na machepe yao. Suleiman Farsi anambia, ya Rasulullah, hali ngumu, njaa na njaa kweli katika Handak. Ambia kwetu mke wangu kakuandalia kaji ugali, uje siri siri ule. Eti Mtume atoke siri siri awache kina Sina Abubakari akale. Akamwambia nitakuja kwa siri, wewe kisha kuwa tayari. Angalia Mtume mambo yake, wewe nifanyie hivi tu au hivi, mimi nakuja. Akamwambia bwana, ako kaugali tayari, mke wangu tayari? Ambia tayari. Ambia ya Rasulullah. Mtume anambia, ambia ya maashara ansar wal muhajirin, chakula kishakuwa tayari kwa Suleimani. Inna lillahi wa inna. Sasa huu mtihani gani? Ambia Rasul kidogo. Akamwambia jamani, anasema ashapakua sahani zote, tuendeni, yalla yalla. Masahaba wakaingia wengi. Mke wake anambia, tushaumbuka wewe mwanaume, mbona umeita tu? Mimi nimemuita yeye hajanielewa. Akamwambia ya Rasulullah, chakula kidogo cha kwako na ushawatia watu tamaa kula. Ambia nitakula hicho hicho, hebu kilete, pakua kwanza cha kwako wewe. Mtume alitia mikono yake, kapakua kapakua kapakua, ambia haya, nenda zako. Omar pakua, kapakua pakua, fulani pakua, hakiishi. Suleimani anachungulia bado kimo kimo tu, kama yale maziwa yalivyozidi vile vile. Baraka za Mtume ndani ya utani na miujiza ndani yake. Sasa Abdallah bin Mas'udi huyu ndio maana alipata mambo mengi kwa Mtume. Hata Mtume siku hiyo leo anasema, taka nikaongee na majini huko, nani ataenda na mimi? Alienda naye Mtume akamwambia, wewe bwana mtundu wewe, usilete utundu. Akamzungushia duara, akamwambia usitoke hapo kwa duara mpaka likashuka jini la kwanza, la pili, la tatu, mpaka majini 12,000 wote wakaleta imani kwa Mtume Muhammad. Abdallah aliona yale mabawa ya majini na vishindo yanatoka mbinguni ti, ila alipata joto kali kweli kweli, anahangaika. Majini waliposilimu walipoondoka zao, anaulizwa na Mtume, mbona ulikuwa unahangaika? Ambia Mtume, palikuwa pana joto. Kwa hiyo unataka kufanyaje? Ambia nilikuwa nataka nitoke, ila sasa uliniamrisha nisitoke. Ambia wallahi, ungetoka ungeungua, ungekufa hapo hapo. Ile ni nuru kali ya majini. Sasa Mtume akaona sahaba wanacheka ile miguu yake akipanda kwenye mti, sio ile mtu mfupi ile, tata kashadanda huku. Mtume anasema tabahakuna min saqaini Abdullah, mnacheka hii miundi yake hii. Wallahi athqalhuma fil mizani min jabali Uhud yawm alqiyama, hii miguu ya Abdallah, Mtume anasema itakuwa mizito kuliko mlima Uhud siku ya Kiyama. So mtu hapimwi nyama zake, anapimwa amali. Alikuwa na amali nyingi huyu, na huyu anaingia katika wale abadila watano, watu ambao waliishi umri mrefu wakiwa na Mtume na hata baada ya kuondoka Mtume. Huyu aliishi mpaka zama za Khalifa Uthman. Abubakar alitawala miaka mingapi?
2, alafu Faruki miaka 10, Uthmani 12. Alikaa mpaka kipindi cha Uthmani. Mpaka kule Sham kuna gavana mmoja Masri alikuwa mlevi. Fitna ilipoanzia baada ya miaka 6 ifuatayo, akawasalisha masahaba Waislamu salatul fajri rakaa hizi kwa sababu ya pombe. Kadhalika yasnau sukru wal khamr. Kisha alipomaliza anawaambia Waislamu, e bwana, zinatosha au niongeze? Abdallah asema la zadana Allahu amthalika, sio uongeze, Mungu asituletee maimamu kama wewe bwana. Wewe imamu gani? Akaondoshwa pale. Masahaba alikuwa hawataki mchezo mchezo, hata tabiini. Yuko tabiina mmoja yupo katika waja wema aliopita, imamu aliwasalisha waumini salatul fajri mpaka jua likachomoza. Alafu alipotoa salamu akasema, jamani, ni sameni, turudie sala, kumbe nilisalisheni bila ya udhu. Kijana mmoja akaja akamtandika kibao cha bana, wewe tumechelewa kazini afu turudie sala. Akakamatwa akapelekwa kwa kadhi yule kijana, ambia wewe, kwa nini unampiga imamu leo unakushughulikia? Hebu niambie kwa nini ulimpiga imamu? Akaambia alitusalisha mpaka alfajiri, rakaa ndefu sana mpaka tumechoka. Kisha tulipomaliza akasema alisahau kutawadha, tumesali bila ya udhu, ataka turudie tena. Kadhi karudisha fimbo zake, asema wallahi na mimi ningekuwepo tungempiga sote imamu huyo, hana maana kabisa. Taa ya Mungu na Mtume. Mfano wa mwisho tukimsala wa taa ya Mungu na Mtume, mfano huu ni mzito na hata Mtume ulimtingisha. Na huu mfano wallahi, kwa imani zetu leo tukiufanya roho zinatoka. Kuna kijana mmoja anaitwa Zaid ibn Haritha, alikuwa akiuzwa pale Maka kama mtumwa. Mtume hajawa mtume, kamnunua, fa'ataqahu, akampa uhuru. Zamani kulikuwa kuna ule ubaba akijijenga, akambeba akaenda naye mpaka pale Maka, akawatangazia watu, Zaid ni mwanangu, ananirithi na mimi namrithi. Kuanzia leo sio Zaid bin Haritha, ni Zaid bin Muhammad. Alimuuliza, unakubali mke wangu Khadija awe mamako na mimi niwe babako? Asema nani anaweza kukataa mtu mtukufu kama wewe bwana? Basi babake mzazi na babake mdogo wakasikia Zaid kauzwa nyumba ya Muhammad, wakasema Muhammad bwana ni mtu mwema, twende akatupe mtoto wetu. Wakaja akamwambia, ewe Muhammad, tumesikia nyumba hii kauzwa mtoto wetu Zaid bin Haritha. Haritha mwenyewe mzee ni huyu hapa na huyu ni ami yake. Tokea ulivyomnunua huyu mtoto mama yake hajaacha kulia mpaka leo. Kwa hiyo kwa gharama yoyote Muhammad, tunakuomba sisi utupe mtoto wetu. Angalia hulku za Mtume. Nitamuita hapa, akikubali kuondoka na nyinyi mimi sitaki pesa, lakini akigoma kuondoka mwacheni. Wakasema nani atakubali kuishi mtumwa? Alivyokuja Zaidi, unawajua, ambia huyu ammi, huyu baba, huyu ndo mzee Haritha mwenyewe. Zaidi, tumekuja kukukomboa. Ambia nini, acheni hapa hapa, huyu bwana anavyonilea tarbia hii sijapata kwenu. Walimuona hana maana, wakaondoka. Akakulia pale nyumbani Zaidi bin Muhammad, Zaidi Muhammad, mpaka akawa kijana mtu mzima. Aliota siku moja, so hajaoa bwana, aliota kapata janaba, kazunguka kwenye mchanga kama mnyama. Mtume akamfundisha, na ni katika watu waliomwamini mapema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye alipokuwa kijana kuingia baleghe, nyumbani kwa Mtume kuna dada, na huyu dada anaitwa Zainabu bintu Jahshin, ni ajmal mra, alikuwa mwanamke mzuri sana huyu, yani mzuri wa sura na maumbile, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu al-aql, lakini kimo chake kama kinaendana na Zaid bin Haritha. Huyu ni mtoto wa shangazi yake Mtume. Zaidi akamfuata, ambia ya Rasulullah, wewe ndo babangu, mimi nishakuwa mtu mzima na utu uzima una mambo yake, mke apate mume, mume apate mke, kwa sababu ya sunna ya zawaji li sharikatul haya. Sasa mimi nitaka uniozeshe.
Lakini mke mwenyewe ninayemtaka mimi ni Zainabu bintu Jahshin. Dakika tatu, tusipomaliza tutakoma hapo, tukipata fursa baada ya sala tutamaliza au darsa ijayo. Mke ninayemtaka mimi ni Zainabu bintu Jahshin bintu ammatika ya Rasulullah, mtoto wa shangazi zako huyu. Mtume akaambia nenda kamuoe leo leo, nenda kaoe. Akaenda mguu mosi mguu pili, alipofika kwa Sayyida Zainab akaambia akhtubuki ya Zainab, sinshakupenda. Kajieleza, lakini kwa bahati mbaya Sayyida Zainab akitizama ile klasi yake na klasi ya Zaidi hata haziendani. Watu huona kwa klasi zao bwana. Zaidi katoka kusikojulikana, kishauzwa sijui markiti huko, anioe mimi? Akaambia hapana, huwezi kunioa. Akarudi kwa Mtume akiwa sema mimi sina hadhi ya kumuoa, mimi sina hadhi, kanikatalia. Mtume alijisikia vibaya kwa sababu sio tabia za Kiislamu. Ikaja aya, wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra, haiwi kwa muumini mume wala mke eti Mwenyezi Mungu na mtume waamue jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, tena wao wawe na khiari tufanye au tusifanye, hawa si waumini. Waman yasi llaha wa rasula, atakayemwasi Mungu na mtume atapotea upotevu wa mbali kabisa. Ziliposhuka aya hizi, Umaima ambaye ni katika mama zake walilia sana, kaja kumtaka radhi mtume, na Saida Zainab akaona nsipoolewa nitapotea upotevu wa mbali, ikabidi connection ikapatikana, akaolewa na Zaid bin Haritha. Kuna masala makubwa sana hapa, mpaka sahaba huyu pekee katajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Wengine hawakutajwa hivyo, wengine wametajwa kinaya tu. Unajua Qur'ani haimtaji mtu ovyo ovyo, isipokuwa kuna jambo zito. Hata wanawake hawajatajwa isipokuwa Maryam kwa kadhia ya tauhidi tu, nayo hata asingetajwa. Wengine kinaya tu, qad samia Allahu qawla allati, zinatumika ismu mausuli tu, lakini hawatajwi. Lakini Zaidi kuna mambo mazito alitajwa ndani yake. Walivyoana maisha yakawa si mazuri. Bibi huyu hajaacha kujifakhirisha, kila akishikwa, ni huyo mtume tu, lakini mimi si wa kuolewa na wewe. Na pengine na wewe unaambiwa huu mtihani mzito, hati tamu, haleti chakula. Ambia wewe unaona hoteli hapa, unaagiza tu hoteli hapa,